Mwanadamu siku ya Kiyama atafanyiwa ukaguzi mara mbili. Kila mmoja ajue hilo. Siku ya Kiyama mwanadamu atafanyiwa ukaguzi mara ngapi? Kuna ukaguzi wa kwako na kuna ukaguzi wa matendo yako. Kabla Mwenyezi Mungu ajarakib na kuhasib matendo wewe uliyefanya, kwanza ukaguliwe. Uliswali, ulikuwaje wakati unaswali? Na uliswali kwa nini? Unakaguliwa moyo wako kwanza. Kunta mukhlisan, naam, imepita hiyo. Yaliyobakia mepesi tena kuja kukaguliwa swala, ulikuwa na ikhlasi. Bwana Mtume Muhammad anawaambia masahaba, ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahati salahal jasadu wa idha fasadati fasadal jasadu ala wa hiya alqalbu. Mtume anaongea na Waislamu akiwa katika membar yaumul jumua, ipo kwenye membar, anaambia waamkeni wafuasi wangu, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna pande hilo la nyama, kuna mnofu. Mnofu huo ukiwa uko vema, basi na mwili wote wa mwanadamu umekaa vema, lakini mnofu huo ukioza, mwanadamu hana jambo. Masahaba wanatulia, mnofu gani tena ya Rasulullah? Mtume anaambia amkeni, mnofu wenyewe ninaokusudia sio mnofu wa paja bwana. Aa, mnofu naokusudia ni moyo. Silaha kubwa ya muumini katika maisha yake na ibada yake ni usalama wa moyo wake. Nilisema mara moja, ukimuona mtu ana hasadi hasadi, chuki chuki, fitna, majungu majungu, jua moyo wake mbovu, wala usipate tabu. Kwa nini wewe una hasadi? Wewe una matatizo gani? Kwa nini una fitna? Wewe unaumwa na ugonjwa wako si UTI wala typhoid wala nini, wewe unaumwa moyo mbovu. Mungu akasema katika Qur'ani, hadha basairu linnasi wa hudan wa rahma. Mabwana, kitabu hiki cha Qur'ani ni x-ray ya watu. Kila mtu akitaka kujijua mzima na ama naumwa, atembelee bustani ya Qur'ani, itampiga anambia, ah, wewe unaumwa nini? Wewe unaumwa hasadi. Huwezi kuwa mwanga ukawa mzima shekhe, hata siku moja unaumwa. Ukiwa mwanga jijua wewe nini. Ukiwa una fitna, unapenda majungu, wewe unaumwa. Wewe unajione tu, wewe una chuki chuki na wenzio, ukimwona wenzio kavaa kofia nzuri tu unaumia. Nilisema siku moja, hata kijana wangu Ustadhi Abdulsalami na kiremba chake, basi kuna mwingine anaumia, kwa nini kavaa kiremba? Anajifanya swahaba. Shekhe kavaa yeye, wewe unaumia kwa kiremba shekhe? Muulize, umevaa kiremba wapenda tu au kwa malengo? Ah, navaa kiremba na napenda sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi wewe muonegere, kwa nini anapenda sunna ya Mtume? Wewe kila siku upendi? Sio unamchukia mtu kwa kufanya jambo la kheri shekhe. Kavaa kanzu yake, roho naumia. Yaani anajiona shehe kila wakati kanzu tu buru buru. Wewe mbona hatusemi kila wakati jinzi? Unamkasirikia mtu kwa mavazi yake. Basi mwingine anakasirika hata ukifuatana na mkeo, mnatoka mnaenda kutembelea ndugu, mnaenda sokoni, analinga na mkewe. Na wewe si ulinge na mkeo kama huna kaoe.